Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Huku sisi tulikuwepo kama tupo, lakini tupo huko tutokako, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe.
Aha.
Tupo tunajaribu kuangalia bado ulimwengu unasemaje, lakini naona bado mambo ni mpwito mpwito, bado mambo huku ulimwenguni wameamua basi kushikana vizuri haswa haswa.
Aha. Eh.
Tumerudi katika kipindi cha vita baridi, kwa maana kwamba miaka 1960, miaka 1960 mpaka mwaka 1970 mpaka mwaka 1980 mpaka mwaka 1990, kipindi kile ambacho ni kipindi cha vita baridi, vita ambavyo viliwahusisha magwiji ya wawili kati ya Urusi na Marekani.
Eh. Aha.
Tumerudi na siku zote wanasemaga kwa sisi walimu wa historia kwamba history always predict the future.
Eh. Ndiyo.
Na historia mara nyingi na tabia wakati mwingine wa kujirudia rudia katika baadhi ya mambo.
Eh.
As long as Marekani yupo na as long as Urusi naye yupo, basi fahamu tu ya kwamba kuna baadhi ya vitu tu vitatokea, kwa sababu hawa watu ni mahasimu wawili ambao wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Walishawahi kuvutana kwa kipindi cha miaka 70 wao kwa wao.
Mm.
Imagine dunia iliathirika kwa aina gani?
Yeah.
Dunia iliathirika kwa kiwango gani? Kwa sababu hawa watu walishawahi vutana kwa kipindi cha miaka 70 toka mwaka 1917 mpaka mwaka 1990.
Eh.
Haikuwa kazi ndogo. Viongozi wengi waliathirika, mapinduzi barani Afrika, vita vya wenyewe kwa wenyewe barani Afrika, Amerika Kusini, Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki. Yani ni kwa sababu tu ya uwepo wa mataifa mawili makubwa, Urusi na Marekani.
Mhm.
Lakini kifupi ni kwamba Marekani alikuwa anatafuta yeye awe ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani. Ndio maana tumejaribu kuwaambia watu ya kwamba lengo kubwa la Marekani ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi na kumpoteza kabisa Urusi katika nafasi yake ya dunia, kumpoteza kabisa ili abaki na mtu mmoja tu ambaye ni China, sababu Marekani anajua kabisa China anamuweza.
Eh.
Mchina Marekani anamuweza vizuri sana. Na Mchina si taifa ambalo tayari limesharidhika fulani hivi, taifa ambalo tayari wana uchumi mkubwa kama unavyoona vile, wamesharidhika fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo wao wa China sio hawako, yaani sio watu ambao unaweza ukawategemea sana kwamba wanaweza kusupport moja kwa moja kama vile ambavyo Urusi wanavyosupport mataifa ya Afrika. Kwa Mchina sahau hicho kitu.
Mhm.
Katika mambo muhimu ya msingi, yale mambo muhimu ya msingi Mchina msahau kabisa, hawezi kuunga mkono eti kwa sababu ya Marekani. Hicho kitu sahau kabisa.
Eh.
Ila yeye Mchina anaangalia kwa mambo ya biashara, mambo yake yeye, lakini eti kwamba aingilie mambo ya ndani, mambo ya ndani. Ndio maana nakwambia yeye anakupa mkopo, anakusaidia kwa masharti nafuu,
Mhm.
masharti nafuu, lakini hatakuwa na uwezo kuingilia wewe mambo yako ya ndani kabisa, hatakuwa na uwezo na hafanyi hivyo.
Mm.
Ila yeye anakupa mkopo, anakusaidia kwa masharti nafuu, umeona, lakini hatakuwa na uwezo wa kusaidia pale utakapokuwa umezidiwa.
Mm.
Yeye ataangalia nafasi yake iko wapi. Kwa hiyo Mchina sasa hivi amesharidhika sana. Kwa hiyo sio mtu ambaye anaweza akaingia front moja kwa moja.
Eh.
Ni taifa fulani ambalo muasisi alikuwa yuko very strong.
Aha.
Mao Zedong. Nadhani falsafa za China za ukomunisti kwa China ni kwamba China kwanza.
Eh.
Ni kama yaani China kwanza. Nyie wengine huko mtaendelea kupigana kwanza mmalizane, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia China anavyoona Marekani anahangaika kwa Afrika na Urusi, kwa wakati mwingine ndo ahueni yake yeye, ndo ahueni yake yeye, anapumua kidogo.
Eh. Mm.
Lakini afahamu kwamba Urusi, Marekani anatoka Urusi anaenda China, na afahamu kwamba Urusi anapigania maslahi ya China barani Afrika, lakini yeye amekaa kidebwedebwedo, haelewi kwamba Urusi pia anamlinda na yeye pia huku Afrika.
Ndiyo. Aha.
Kwa mataifa yote haya ambayo Urusi anapigania barani Afrika, Mchina yuko huko,
Ndiyo.
China yuko huko. Kwa hiyo unaona Afrika Magharibi kule Urusi anapambana, yale mataifa yote ya Afrika Magharibi Mwakilembe yalikuwa ni mataifa ambayo yana uhusiano wa karibu sana na Urusi tangu mwaka 1960.
Eh.
Isipokuwa Marekani akaja baadaye akapokonya kijiti akaingia pale, akapachika vibaraka wake huko.
Mm.
Unaweza ukaimagine kwamba mataifa ya Afrika Magharibi 14 yote hawana benki kuu.
Eh. 14.
Hawana benki kuu.
Eh.
14 hawana benki kuu.
Eh.
Yaani imefika sehemu umeitwa nchi.
Mhm.
Wewe ni nchi kamili. Una rais wako na kila kitu. Una sovereignty yako, lakini benki kuu huna.
Eh.
Mataifa makoloni 14 yaliyokuwa chini ya Ufaransa yote pesa zao wanahifadhi Ufaransa.
Eh.
Naambia kwamba pale Niger pale, sawa?
Aha.
Yaani wanaopata umeme ni asilimia 14 tu peke yake.
Eh, eh.
Kwa hiyo wana madini ya kutosha.
Aha.
Wana gesi pale, wana uranium pale, wana mafuta pale, wana madini, wana kila kitu, ardhi, wana kila kitu. Lakini anayenufaika mkubwa nani? Ni Mfaransa.
Mm. Mhm.
Ni Mfaransa. Alafu baadaye mapinduzi yanafanyika, yuko mtu anasema kwamba acheni mapinduzi, rudisheni utawala wa kiraia, turudishe utawala wa vibaraka,
Aha.
majambazi, wezi ndio turudishe. Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana hii tabia ya jeshi kuingilia kati Magharibi sio jana la leo.
Eh.
Coup d'etat imeanza muda mrefu sana, na wanafahamu kwamba mapinduzi ya siku hizi rais hawamuui kama zamani, unawekwa kizuizini kwanza, uauawi.
Eh. Eh.
Lakini zamani angeshakuwa chuma yule.
Eh.
Hawakui. Sasa hivi tumeshuhudia mapinduzi mengi Afrika, rais hauawi, unawekwa pending.
Ndio.
Lakini zamani ukisikia jeshi limechukua nchi, rais amko naye.
Eh, eh.
Ukisikia jeshi limechukua nchi, rais amko naye au rais amekimbia nchi zamani.
Eh.
Kama ulivyoona Ghana, alikimbia mimi nani wamepindua, yuko nje ya nchi.
Eh.
Angalia Togo, Sylvanus Olympio akapigwa risasi akatupwa kwenye ubalozi wa Marekani.
Eh.
Enda Equatorial Guinea, mjomba kamuua mjomba wake.
Ndio.
Nenda Congo Republic, Denis Sassou Nguesso anaingia madarakani kwa Mbinde. Umeona? Seke seke, Ufaransa alikuwepo kwa kipindi hicho.
Eh.
Angalia Congo DRC hapo. Rais anauawa 61. Patrice Emery Lumumba.
Aha.
Nenda Uganda. Zamani ukisikia mapinduzi yamefanyika, kwamba rais huyo amko naye tena, wameshamuua au amekimbia. Na huko alikokimbia wanamsakama mpaka wamuue, wammalize.
Eh. Aha.
Sasa hivi bahati iliyoje kwamba rais anapinduliwa na yuko pembeni, wewe kama kutulia. Tuliangalia Sudani hapo. Nakumbuka Sudani hapo.
Aha.
Yaani hapo rais waliweka pending tu, hawakumuua.
Ndio.
Lakini angalia Ethiopia 74 75. Haile Selassie wakamua, akamficha chooni. Wakamzika chooni, waweza kumfukua baada ya wiki mbili mbele. Angalia kwa sasa hivi kidogo angalau hili jeshi la miaka sasa hivi kidogo la ustaarabu. Ni kama vile wana demokrasia tu Mwakilembe hawa sasa hivi.
Eh, eh.
Kwa sababu hawamuui kiongozi. Lakini ukisikia jeshi limechukua nchi those days, kipindi huko nyuma miaka 60, 70, 80, fahamu kwamba kuna mtu hapo anauawa. Angalia Robert Mugabe amewekwa pembeni bwana Robert, kaa tulia basi mzee wetu bwana, tulia kidogo, acha sisi tuendelee.
Eh.
Tunafahamu pia kuna mapinduzi ya hovyo kabisa, mapinduzi ya Zimbabwe.
Yeah.
Ilikuwa ni aibu kumuona Robert Mugabe madarakani, aibu kubwa sana.
Yeah.
Angalia mapinduzi mengi, angalia Angola, mapinduzi mengi Mwakilembe zamani kwa ni mtutu kwa mtutu.
Aha.
Ndio maana ikaitwa coup d'etat. Coup d'etat una overthrow the process whereby few army soldiers from the army, from the military group, wana overthrow the existing government, overthrowing the existing government by the armed soldiers or armed officers.
Aha.
Wanapindua kabisa zamani. Sasa siku hizi wanakuwa na ustaarabu
Aha.
kwamba jeshi inapindua mtu kwa njia nyepesi. Lakini those days ukisikia coup d'etat, it is totally overthrowing the existing government. Na ikiwezekana kunakuwa na brutal assassinations, murdering of a president. Lakini sasa hivi afadhali kunakuwa na kwa Mwakilembe nasema kwamba uwepo wa Marekani, na Marekani kapachika vibaraka wake huko Afrika.
Mm.
Kama hivyo kwa kibaraka wake nani yule wa Ukraine na Zelensky. Hata Afrika hivyo hivyo.
Zelensky. Aha.
Umeona? Kwa hiyo sasa lengo kubwa ni kwamba ni Urusi pale, Urusi ushawishi umeongezeka Afrika Magharibi.
Eh.
Na nilikwambia siku moja Mwakilembe hapa, kama unakumbuka, kwamba Vladimir Putin ili ajenge uhusiano wake na yeye lazima uwe anahitaji strong leaders, sio viongozi wa michongo michongo, viongozi wa kuungaunga.
Yeah.
Sasa viongozi ambao ni very strong, viongozi ambao wanajiamini, wako vizuri, wana maamuzi magumu, strong leaders ndio wanaowataka Vladimir Putin.
Aha.
Sasa ili uwe na uhusiano wa karibu na Urusi, lazima uyakatae ama uukane, yaani ubatizwe upya, uwe mpya, uukane umagharibi, uwe kiongozi imara.
Mm.
Ndio Vladimir Putin anaweza sasa na yeye pia sasa akakuamini kwamba wewe kumbe sio nyang'au. Hawezi kujenga uhusiano wa karibu na vibaraka.
Eh, eh.
Urusi hataki vibaraka na siku moja.
Mm.
Hataki vibaraka, anataka viongozi ambao sio vibaraka, viongozi ambao sio kama huyu ndugu wetu jirani yako hapa.
Mm.
Huyu anaitwa a good dictator. So si kibaraka huyo.
Mhm.
Wewe usiona mtu anaitwa I'm not a good dictator duniani. Wazungu wamempa cheo kwamba is a good dictator.
Eh.
Hakuna good dictator duniani. Dictator ni dictator tu. Sema kwa sababu naye analinda maslahi. Ndio tulikuwa tunamcheka Mobutu Sese Seko.
Mhm.
Alikuwa ni dictator lakini alikuwa ni good dictator kwa sababu alikuwa analinda maslahi ya wazungu.
Eh.
Baadaye akamgeuka akamuua wao.
Eh.
Hata huyu hapa jirani yetu huyu wanaweza kumgeuka tu.
Mhm.
Kwa sababu yeye anatumika tokotoko Kongo
Eh.
kulinda maslahi ya watu wa magharibi Kongo, ili Kongo isawalike, wazungu waendelee kuiba mali Kongo, yeye naye ananufaika kidogo hapo.
Mhm.
Nchi kama mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha wa zamani. Unaogopa nini? Una ardhi ya rutuba, si ulime tu uuze mali duniani mpaka ukawalambelambe watu.
Eh. Mhm.
Yaani kama nafikiri kwamba atakuja kupewa maeneo ya Kongo baadaye, haiwezekani,
Mm.
ni ngumu. Sasa ukiangalia Algeria, ukiangalia Nigeria, ukiangalia Burkina Faso, ukiangalia Mali, ukiangalia Chad, ukiangalia Sudani, sawa na mataifa mengine, Uganda, wote hawa tayari ni Warusi hawa.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni Warusi. Wewe ECOWAS asijifanye kwamba tunaingilia kati mpaka rais arudi mada. Tulishasemaga hapa Mwakilembe, marais wote ni vibaraka.
Mhm.
Samahani kama tulikuwa tumemkwaza mtu. Marais wote ni vibaraka.
Aha.
Ya, wote ni vibaraka. Sasa ushakuwa kibaraka, ushakuwa rais baraka ni vibaraka. Sababu mfumo wa urais ulikuja kutoka huko kwao.
Mm.
Ili waweze kuadmit, so it's to simplify and to complete administration in Africa.
Mm.
Ikabidi waweke comprador bourgeoisie. Waestablish comprador bourgeoisie governments all over Africa to simplify exploitation for their own benefit. Kwa sababu unapokuwa rais automatically wewe unafanya kazi ya watu wengine ambao kazi yako wewe unaweka pembeni au unafanya hafu hafu.
Eh.
Yaani mambo yako ya msingi unabidi uyafanye kama vile kinafiki kinafiki, lakini kumbe uko pale madarakani kwa ajili ya maslahi ya watu wakubwa.
Mhm.
Comprador bourgeoisie governments ndio umejaa Afrika, ama kleptomania. Ni rais lakini kumbe ni jambazi, mwizi. Ama corruptomania. Ni rais kumbe mla rushwa mkubwa, mwizi.
Eh.
Sasa Urusi hataki huo upuuzi.
Mhm.
Mapinduzi unayoona Afrika yana ushawishi yako pande mbili. Aidha Marekani kahusika au Urusi kahusika.
Mm. Mm.
Kwa ndugu yangu cha Baki Mwakilembe ni hayo tu.
Aha.
I'm not a good dictator duniani. Ukiona mtu ni dikteta amekaa muda mrefu serikalini hapo ni dikteta, kama kwamba huyo analinda maslahi ya watu.
Eh. Eh.
Ndio maana wote ambao walihudhuria mkutano wa Urusi wote ni wapinzani wa magharibi, wote.
Mhm.
Wote. Hamna wote. Sisi hapa tumeenda, sisi hapa alienda ndugu yetu.
Mm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Haya bwana, mimi nakushukuru.
Au na mengine wewe?
Hapana, mengine nitakuambia baadaye.
Basi amani amani kama mbinguni.
Haya haya.
Haya.